Mimi naitwa Ndugu Mwesigwa. Watanzania wanapenda kuona, wanapenda kusikia kiongozi ama viongozi wao wakigusa matakwa ya Watanzania. Waziri Mkuu mteule amegusia rushwa na akasema wazi kwamba wala rushwa, mafisadi sasa wajiandae, panga la kuwakata linakuja. Watanzania wana taarifa kwamba mtumishi fulani ni mla rushwa, wana taarifa kwamba mali zao zinahujumiwa. Sasa tunapompata kiongozi wa namna hii ambaye anaweza kusimama kwa dhati kuzungumza na kuwaweka Watanzania mguu sawa kwamba sasa michezo ya rushwa na ufisadi hakuna, hili ni jambo zuri sana. Lakini ametamka pia wazi kwamba watumishi wa umma ambao wanalegalega, ambao hawatumikii wananchi, ambao wanatoa majibu mabaya kwa wananchi, na tukubaliane Watanzania kwamba hizi ndizo kero za wananchi. Wananchi wanakerwa na utendaji mbovu unaokuwepo kwa watendaji katika serikali. Sasa haya yakishughulikiwa kama alivyosema, na uso wake umeonekana kabisa kwamba unamaanisha kwenye moyo wake yale ambayo anayatamka. Sasa niseme wazi kwamba matumaini ya Watanzania yarejee na yaendelee kuwepo kama yalivyokuwa, wasipoteze imani na serikali yao. Chama cha Mapinduzi kina hazina ya watu, kina hazina ya viongozi ambacho kimewaandaa kwa muda mrefu, na Chama cha Mapinduzi kiko makini kusikiliza nje ni nini kilichopo na kukidhi kiu hiyo kwa wakati mwafaka. Tukubali Watanzania kwamba kuna wakati watumishi wetu wa umma wanajisahau sana katika baadhi ya maeneo na baadhi yao. Kuchati kumezidi siku hizi. Hapo nyuma kidogo tulisahau kidogo watu kuchati chati. Lakini sasa hizi unaweza ukafika reception ya ofisi ya umma, mtumishi wa umma anakuuliza una shida gani, lakini hata usiona haja kuangalia. Yuko anachati na simu yake, alafu una shida gani? Hata mtu mwenyewe hamuoni. Lakini pia kuna jambo niliseme wazi ambalo linakera Watanzania wengi, jambo la appointment. Mtu anakwenda kwenye ofisi ya kiongozi, anaulizwa una appointment. Sasa mwananchi, ile ni ofisi ya umma. Mwananchi ametoka Shinyanga, mwananchi ametoka Mtwara, hana namba za kiongozi huyo. Na huyo kiongozi atapokea simu za wangapi wanaotaka appointment? Na tubadilike. Tubadilike, viongozi wa umma wawepo kwa ajili ya kuhudumia wananchi na sio kutengeneza superiority, umaarufu kwenye ofisi za umma. Kama Dr. Mwigulu ataweza kutegua hivi vitendawili na kuvisimamia vizuri kabisa, na imani kabisa ndani ya muda mfupi Watanzania watapiga shangwe kuishangilia serikali yao. Na ndiyo matumaini ya Watanzania. Watanzania wana akili, wanaelewa kabisa, wanajua kama kiongozi huyu hapana, huyu katupiga swaga hapa, huyu ana uwezo kutatua kero. Sasa kwa hali hii tunavyokwenda na kwa maneno aliyotamka mwenyewe Dr. Mwigulu Nchemba, waziri mkuu sasa mteule, ni matumaini yangu kwamba kabisa Watanzania wategemee sasa mazuri, wategemee sasa uchapakazi uliotukuka wenye matokeo chanya la utakaofanya serikali yetu iweze kupiga hatua kusonga mbele na kuendelea kuwahudumia wananchi. Kwa sababu waziri mkuu ni kiungo cha bunge na serikali, lakini bunge linawakilisha wananchi. Mategemeo yangu ni kwamba waziri mkuu aanze na kuunganisha wananchi na bunge, aanze kuunganisha wananchi na bunge ili wananchi waweze kuiamini serikali na kuipenda serikali. Kivipi? Wananchi wana kero nyingi sana, wananchi wana taarifa nyingi sana. Sasa waziri mkuu akiweza kusimama vizuri kuwasikiliza wananchi, akawa ni kiungo baina ya yeye na wananchi pamoja na serikali, ni kitu muhimu sana hiki. Wananchi wanataka kuona hatua zikichukuliwa, hawataki wananchi kuwa na ahadi zijazo za muda mrefu sana. Wanapenda kuona kwamba kukiwa kuna tuhuma mahala fulani dhidi ya mtumishi fulani wa umma, kero fulani ipo sehemu hakuna maji, barabara ni mbovu sehemu fulani, na pesa zipo zimetengwa mahala fulani. Na tunashukuru amekuwa waziri wa fedha kwa kipindi kirefu, kwa hiyo anajua bajeti hii ameiandaa kwa asilimia yote ya serikali ya sasa mwaka huu, mwaka kesho wa fedha ameiandaa mwenyewe, anaijua. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba atakuwa ni mtu makini katika kuhakikisha kwamba pesa zimekwenda katika maeneo husika, Lakini kuzisimamia pia, kwa sababu ndio msimamizi sasa. Maana kaandaa bajeti huku, ameipitisha, kapeleka, alipitishiwa bajeti hiyo. Sasa anakwenda kusimamia alichoomba akapewa sasa na bunge kwamba sasa asimamie. Kwa hiyo ningependa kwanza asimamie uwajibikaji wa watumishi wa umma. Uwajibikaji. Lakini rushwa na ufisadi wa mali za umma ni eneo muhimu ambalo waziri mkuu kama kiungo na mtendaji mkuu wa serikali alisimamie. Rushwa, ufisadi. Wananchi wanakerwa na wizi wa mali za umma. Wananchi wanakerwa na upotevu na ubadhirifu wa mali za umma. Lakini uwajibikaji, wananchi waone matokeo chanya kwenye maeneo yao. Wananchi wamechoshwa na ahadi za tuta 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 tuta. Wananchi wanataka waone matokeo. Katika uchaguzi viongozi wetu wanapita kwetu kwa wananchi wakinadi sera, ni ahadi, wakiahidi kutatua kero zetu. Kwa hiyo wananchi wanataka kuona, na Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kushinda uchaguzi kwa asilimia 97. Maana yake imani ni kubwa iliyowekezwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Rais Samia na serikali yake ambayo anakwenda kuiunda. Kwa mategemeo yangu mimi ni wingi huo wa ushindi kurejesha mrejesho chanya kwa wananchi kwa kutatua kero, kwa kupeleka huduma na kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Kwa maoni yangu kutoka moyoni mwangu kabisa, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ninamuona kuwa mtu mwenye maono kwanza, pili mtu wa kuchukua hatua kwa wakati, na tatu mtu jasiri ambaye anaweza kurejesha mrejesho kwa wananchi hata kama itakuwa inakera kidogo kwa wananchi au haiwaridhishi kwa wakati huo, lakini ana uwezo wa kuwaletea wananchi mrejesho, na wananchi wanataka mrejesho, hawataki ukimya uliokithiri. Sasa Mwigulu ni mtu mwenye uwezo wa kutoka na kusema kwamba hii ni nyeusi, hii ni nyeupe, hii ni nyekundu. Kitu ambacho ni muhimu sana kwa kiongozi, kwa sababu kiongozi lazima una rangi ambazo zinaweza kueleweka kwa watu. Kiongozi usiwe na rangi zote, yani hueleweki uko vipi. Sasa kwa namna alivyo Mwigulu ninavyomjua mimi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutoka na kutoa majibu kwa watu. Muombe sana waziri mkuu mteule, yako mambo muhimu sana kwa kweli ningependa ayashughulikie haraka sana. Kwa mfano ziko stendi kuu zimejengwa za mikoa, katika mikoa. Kuna stendi ya mabasi ya Dodoma imejengwa kwa bilioni nyingi sana za serikali, lakini ile stendi inakaribia kufa, na imani viongozi wote wanaona pale mabasi hayaingii mle ndani, stendi imezorota, imeoza. Ni pesa za umma zimetumika pale kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na serikali inaingiza mapato, lakini leo stendi imezorota ukiingia pale Dodoma. Kadhalika stendi ya Magufuli ya Dar es Salaam ni stendi kubwa na ni stendi ya Afrika Mashariki na Kati. Nakumbuka wakati stendi ile inazinduliwa, ilizinduliwa na walikuwa marais kutoka nchi jirani. Ni vitega uchumi vya umma hivi ambavyo vimetumia gharama ya umma, ambavyo tunategemea kwamba kwa kweli katika mudi yake, nasema munkari yake mpya ya kusimamia mali za umma, namuomba sana angalie haya maeneo sana. Stendi zimekuwa nyingi za mabasi kiasi kwamba sasa haijulikani stendi ni ipi, wananchi wanapata shida, mwananchi ajui ashuke wapi. Wenye mabasi wamekuwa na nguvu sasa kuliko hata wananchi sasa hivi. Stendi ziko kila mahala zimetapakaa. Sasa hili ni eneo muhimu, mimi binafsi kwa kweli linanipa shida na kuniumiza kichwa kuona kwamba serikali iliingiza gharama kubwa kujenga ile miundombinu. Leo miundombinu ile inakufa, inateketea, si kitu kizuri sana. Ni eneo mimi binafsi kama Mtanzania na Mwesigwa ningependa sana kuona akianza nalo. Mastendi yamezagaa kila sehemu mengi, uchumi wa serikali unapotea, mabasi wanaamua kuingia au kutoingia. Sasa najua hii inaweza ikasababishia vita na ugomvi na wenye mabasi, lakini kama nilivyosema, kama Mwigulu namfahamu kama mtu ambaye ni mtu wa kuchukua maamuzi bila kujali rangi ya mtu sasa au sura ya mtu au kimo cha mtu. Sasa na mimi hili naomba nimtwishe hili sasa hili kwa niaba ya Watanzania.